Tena kila mtu aanze tena angalia le bienfait de Dieu. Pendant que tunamsifu Mungu, tunamchezea Mungu, mais également il faut tumwabudu tena. Faut tena tumwabudu Mungu wetu parce que tutamchezea tena, tutamsifu tena. Pendant un temps, pendant 5 minutes, avec la musique, la chorale, batatuingisha mu un moment d'adoration. Le révérend Jacques atasogea mbele tena orientation ya maombi, na kisha ile orientation ya maombi tutamsifu tena Bwana. Car notre Dieu est merveilleux, il est merveilleux. Parce qu'il y a quelqu'un qui peut commencer aussi à adorer son Dieu. Parce que tu avais la force et raison pour laquelle tu as, parce que notre Dieu t'a donné cette santé que tu en as maintenant. Voilà pourquoi unamchezea. Et c'est le moment encore pour toi aussi de te plonger dans l'adoration. La Bible déclare, le vrai adorateur adoreront l'Éternel par esprit et en vérité. Est-ce qu'il y a un vrai adorateur est en train de vibrer sa voix pour commencer à adorer? Alléluia. Alléluia.
Tu me suffit pour te dire merci, Seigneur.
Toi, regardez quand tu étais malade à l'hôpital. Regardez quand tu étais dans le lit de l'hôpital. Regardez quand tu avais des problèmes dans la famille. Regardez, regardez, regardez. Alléluia. Seigneur Jésus, merci. Peut-être angalia kwanza hata wakati unafika. Tu es arrivé à la dernière heure de l'année, à la dernière minute de l'année. Quelle complicité tu avais avec le Dieu? Est-ce que tu avais payé ce moment? Est-ce que tu avais payé ce moment? Alléluia. Un cœur reconnaissant est en train de louer Dieu, est en train d'adorer Dieu. Un cœur reconnaissant est en train de vibrer sa voix. Oh. Un cœur reconnaissant est en train de montrer les bienfaits de Dieu. Est en train de monter les bienfaits de Dieu. Alléluia. Eza kaka ngolu. Eza kaka ngolu. Eza kaka ngolu. Ce n'est pas parce que nous prions beaucoup. Ce n'est pas parce que nous craignons Dieu. Ce n'est pas parce que nous sommes beaux, belles. Ce n'est pas parce qu'on s'exprime bien. Ce n'est pas parce qu'on a de l'argent. Ce n'est pas parce entouré de bonnes personnes que nous sommes arrivés à ce moment. Dieu a tourné un regard sur ta vie, sur ta famille, sur la vie des gens qui t'entourent. Voilà pourquoi nous sommes là ce soir pour remonter nos adorations devant notre Dieu. Le temps est en train de s'approcher. Le temps est en train de s'approcher. Prépare ton cœur.
Je n'oublie aucun de tes bienfaits.
Prépare ton cœur. Alléluia. Alléluia.
Car à chaque fois que j'y pense, mon cœur est rempli de paroles pour te louer. De paroles pour te louer.
Alléluia. Prépare ton cœur à recevoir une chose nouvelle venant de la part de Dieu.
Moi, je n'oublie aucun de tes bienfaits.
Prépare ton cœur à recevoir une chose nouvelle.
Car à chaque fois que j'y pense, mon cœur est rempli de paroles pour te louer.
Toi qui as trouvé la grâce d'avoir l'année 2026 dans tes yeux, prépare ton cœur à recevoir une chose venant de Dieu.
Quand tu vas mal, oh mon âme, pourquoi t'abats-tu?
Waouh, waouh, waouh. Voir une chose nouvelle. Jésus, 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 Jésus. Il est temps, Seigneur. Il est temps, Seigneur. Il est temps, Seigneur.
Regarde ses bienfaits.
Alléluia.
Oh mon âme,
Je veux que les gens qui sont assis, venez. Levons-nous, levons-nous. Tusimame yulu. Tusimame yulu. Tusimame. Pendant ce moment,
Simama sote tuweke mikono yetu juu na tuanze kuona na kumwabudu Mungu sababu ya kazi zake. Ningependekeza kwa muda mchache, wewe umekaa, inua mikono yako juu na uanze kusema Bwana ni wewe. Bwana ni wewe ambaye umetuneemesha tuone siku ya leo. Bwana ni wewe ambaye umetusongesha karibu na mwaka mpya. Bwana ni wewe ambaye umetusaidia mpaka sasa. Bwana ni wewe ambaye umetusecure mpaka sasa. Kama kuna bakia quelques minutes tufike mwaka mpya, nataka mbele tuingie katika hatua hiyo ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mpya. Nataka umwabudu sababu ya wema wake, umwabudu sababu ya uzuri wake, umwabudu sababu ya ishara zake, umwabudu sababu ya ukubwa wake, umwabudu sababu amekuonekania katika maisha yako ya kila siku. Isingelikuwa wewe, yeye shetani angeliweza kukumeza. Isingelikuwa yeye, shetani angeweza kuchezea maisha yako. Isingelikuwa Bwana wa uwezo, sote hatungekuwa mahali hapa. Nataka umuinue, nataka umwabudu kwa maneno, nataka utamke maneno ya kuinua jina lake yule Bwana ambaye wewe, wewe. Nataka tuimbe wimbo huu. Ewe unayetuwe, oh ni wewe, oh ni wewe, twaimba ni wewe unaye, oh ni wewe, twaimba ni wewe, twasema ni wewe, oh ni wewe, twasema ni wewe, twaimba ni wewe, twaimba ni wewe, oh twasema ni wewe. Mpaka sasa ni wewe Bwana, mpaka sasa umetupigania ni wewe. Oh Yesu ni wewe unaye, twaimba ni wewe, oh ni wewe, twasema ni wewe, oh unaye. Sikiliza bien-aimé, shuleni tuliposoma tulisoma na wenzetu wengi, wengine wameshakufa, lakini mimi ni hai. Shuleni tuliposoma tulisoma na wenzetu wengi, wengine wameshakufa, lakini mimi ni hai. Si kwamba walitenda mema na wao walitenda mabaya, lakini kwa upendo wako mimi ni hai. Oh, ni wewe, twaimba ni wewe, twaimba ni wewe, oh Bwana, ni wewe Bwana, twasema ni wewe, oh ni wewe, oh ni wewe, oh ni wewe. Sikiliza bien-aimé, katika familia yenu mliozaliwa wengi, wengine wameshakufa, lakini wewe u hai. Si kwamba ulitenda mema na wao walitenda mabaya, lakini kwa upendo wa Bwana wewe ni hai tena. Katika familia yenu mliozaliwa wengi, wengine wameshakufa, Kae kimya upime kuona. Depuis janvier, nous avons commencé cette course beaucoup. Tulianza wengi, tulianza na wengine hawakuwa na afya, walikuwa na afya, lakini sasa hawana afya kama na yako. Ulianza na wengine, walianza na watoto wao, lakini watoto wao hawako tena. Ulianza na wengine waliona wazazi wao, lakini hawana wazazi tena. Ulianza na afya nzuri kama na yako. Nataka useme ni wewe Bwana. Kwa maneno machache, nataka useme ni wewe Bwana. Nataka ungeweka mikono yako juu miwili, sema ni wewe Bwana, sema ni wewe, sema ni wewe Bwana. Kwa mwaka huu makanisa zingeanza nyingi, zilianza nyingi, lakini zengi zimefunga. Ministere yako labda katika mwaka huu watu walisimama, lakini Bwana akakupigania, Bwana akakuonekania. Diable kaweka tas de piège katika njia zako, lakini Mungu kakushindania. Sema ni wewe Bwana, sema ni wewe Bwana, sema ni wewe Bwana, sema ni wewe Bwana. Nataka uone wema wa Bwana. Il nous reste 3 minutes tuone mwaka mpya. Katika ile 3 minutes nataka useme wema, nataka uweke mikono yako juu. Il nous reste 3 minutes. 3 minutes hiyo ikaisha, tutasonga sote hapo mbele, tuanze kuona wema mbele kabisa, tuanze kuona wema wa Bwana. Il nous reste 3 minutes, 3 minutes, tuone wema wa Bwana. Encore 2 minutes, encore 2 minutes. Inabaki tu dakika 2. Nataka uone wema wa Bwana. Nataka uone wema wa Bwana. Nataka uone wema wa Bwana. Dans ces 2 minutes qui nous restent, il n'y a que Dieu qui t'a soutenu. Il n'y a que Dieu qui a été à votre côté. Il n'y a que Dieu qui t'a accompagné. Il n'y a que Dieu. Il n'y a que Dieu. Une minute. Il n'y a que Dieu. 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 Le seul Dieu. Le seul Dieu. Le seul Dieu transcendant. Le seul Dieu souverain. Le seul Dieu. Le seul Dieu. Le seul Dieu. Le seul Dieu.
Kwenye ulipiga magoti unaacha sadaka yako pale. Kwenye ulipiga magoti unaacha sadaka yako pale. Kwenye ulipiga magoti unaacha. Alors uko na sadaka yako, unapita kwenye madhabahu, unakuya unaiacha hapo mbele. Unaleta sadaka yako ukimfurahia Bwana. Ni wewe Bwana unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu, unafanya mambo ambayo, unafanya mambo ambayo, oh, unafanya mambo ambayo mwanadamu, unafanya mambo ambayo mwanadamu, twasema ishi. Oh, asubuhi twasema Bwana ishi. Oh, tunaimba. Oh, tunasema. Nataka usimame kwa miguu yako miwili. Oh, tunasema ishi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu, oh, unafanya mambo ambayo mwanadamu, oh, twaimba, twaimba, ukweli tunaimba, oh, tunaimba, oh, kweli tunaimba ishi. Oh, tunasema kweli, tunasema oh, tunaimba, oh, tunasema. Tunachapia Bwana mikono. Bwana asifiwe. Nataka uambie voisin useme Mungu ni mwema. Au yamwambia bien. Nataka umwambie saa wenyewe ameona wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie sema Mungu ni mwema. Muulize eske na wewe ungeona 2026. Tuseme Mungu ni mwema. Tuseme yeye ni mwema. Yeye ni mwema. God is good. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuchape mikono kwa Bwana.
Redoubler, redoubler les efforts. Redoubler les efforts. Les efforts. Alors, tunasoma texte dans l'ensemble. Romains chapitre 12, le verset 11. Tunasoma sote pamoja. Tunasoma tuanze imoja. Le verset 11. Ayez du zèle et non de la paresse. Soyez fervents d'esprit, servez le Seigneur. Amen. Alafu katika thématique hii ambayo wakati tuliomba Mungu na Mungu akaturevelea kama mwaka huu tutaweza kuredoubler les efforts, tutaweza kufanya tena nguvu ili tuende mbele. Haiko faire plus. Bwana Yesu asifiwe. Redoubler les efforts, c'est faire mieux avec le Seigneur. Alléluia. L'année passée, parce que c'est passé, l'année passée, tulifaire plus avec le Seigneur, mais tunaongeza faire mieux. Haiko tena kufaire plus avec le Seigneur comme tel, lakini kufanya vizuri pamoja na nani? Pamoja na Bwana. Wangapi wanaamini watafanya vizuri pamoja na Bwana? Amen. Tunajua mlishafanya zaidi pamoja na Bwana, lakini sasa tufanye vizuri pamoja na Bwana. Ile ni jambo nilipenda ni préciser. Alafu tutaredoubler les efforts dans la prière. Bwana Yesu asifiwe. Nous allons prier, nous allons prier mpaka adui afanye nini? Akimbie. Nous allons redoubler les efforts dans nos engagements. Katika engagement zetu, nous serons tellement sérieux dans le service. Nous allons redoubler les efforts dans l'unité parce que l'union fait la force. Tutaungana tena na nguvu ili tuweze kufikia malengo ya kila siku. Alors, naleta conseil mbele niweze kudégager, naleta conseil nikisema hii kusudi ko thème yetu ya mwaka izae matunda. La première des choses, kitu kenye kitakuwezesha kuredoubler les efforts, dans chaque chose ukuwe unarépéter redoubler les efforts kila siku. Haleluya! Ile concept ukuwe unairépéter. Ukienda mboutique unasema je vais doubler les efforts. Ukikuwa kunyumba unasema je vais doubler les efforts. Bapiga kitari wanasema cette année nous allons doubler encore. Ile itatusaidia tuweze. Kitu kia pili, pour que tufikie pale tuweze kufaire kuredoubler les efforts yenye itatusaidia alors ni kutufunga na kamba moja, kupendana katikati yetu na kujisacrifier zaidi sana kwa kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Cette année, nous allons redoubler les efforts, mais aussi nous allons nous sacrifier. Nous allons nous sacrifier selon ile Romains chapitre 12 kuanza verset ya kwanza kufika pale ku concept yetu verset 11. Alafu Mungu atusaidie sana tuweze kuredoubler les efforts, kufanya na nguvu ili tuweze kuenda mbele katika maisha yetu yote ya kila siku. Nataka turudilie, je vais redoubler les efforts. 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 Dans la prière, dans mon commerce.
Je vais redoubler les efforts. Dans la méditation de chaque jour, je vais redoubler les efforts. Auprès de mes enfants, auprès de mes seigneurs, acclamons le Seigneur.
Tupandishe kwanza matelefoni yetu, tufungule kwanza matelefone, tufanye premier exercice, tuwashe torche. Premier exercice, tuwashe matorche, tuwashe matorche. Premier exercice, matorche, matorche. Alors, deuxième exercice, umwangalie voisin yako, fungula telefone yako. Exercice, ingia appareil photo, ingia appareil photo, unamwangalia voisin tu na unakamata 5 selfie na voisin. 2026 unatembea hata kwa 5 personnes. Alors, tuko na 15 minutes, tutoshe tena kusingizi. Manake mwalimu avant afike, tutoshe tena kusingizi. Ile mafatigue tena tuitoshe. Tuko naenda mu louange moya ya 15 minutes.
Juste faire comme ça. Comme ça. Pendant que le pasteur Josué se prépare pour venir ici devant, mwambie tena Mungu aseme na roho yako asubuhi ya leo, le 1er janvier 2026, la première prédication, natafuta sikia tena juu ya mwaka ya kwanza. Mwambie Mungu azungumuze na moyo yako, ikuwe orientation ya maisha yako mzima. Sema na Mungu aseme tena na we, azungumuze tena na we. Wapi ulichoka, Mungu akupeshe tena nguvu ya kuredoubler venant de la part de Dieu. Pendant que le pasteur Josué s'approche et tu es en train de prier Dieu, le serviteur de Dieu s'approche. Merci Seigneur Jésus. Merci Jésus. Oui, Père, merci pour ton amour, merci pour ta grâce. Merci Seigneur Jésus parce que tu te renouvelles à nous. Merci Seigneur Jésus parce que ton esprit est là au milieu de nous. Merci Seigneur Jésus de jaillir la pluie de la bénédiction sur nous. Alors nous voulons écouter ta parole, Jésus. Seigneur Dieu Tout-Puissant, utilise ton serviteur encore puissamment. Nous voulons rester calmes afin de t'écouter, nous parler, Jésus. Parlez-nous une chose nouvelle, mon Père éternel. Merci Jésus. Tu es digne, Yahweh. Tu es digne, Seigneur Jésus. Tu es digne, Seigneur Jésus. Oza malamu Nzambe. Obongi na lokumu, Seigneur. Alors tolingi toyoka yo Nzambe. Solola na biso, Seigneur. Pesa biso liloba oyo ekotambola na biso mbula mobimba. Pesa biso liloba oyo tokosala na yo alliance, Seigneur, pour que totambola na yo mbula mobimba. Seigneur Jésus, toza na posa toyoka yo. Oza malamu Nzambe. Au nom de Jésus.
Kwa asubuhi ya kwanza ya mwaka mpya ambao tumeingia na wewe, tumeingia tukifanya agano. Wana wako walisikia sauti, wakatii sauti ya mchungaji wao ambao umemweka, wakakuja hapa jioni ili pambazuko la asubuhi liweze kupambazuka wakiwa machoni pako, e Bwana. Nasi tumefanya iliyo tendo ya imani. Tunajua kwenye ulimwengu wa giza wengi wamefanya muda huu wakiwa mbele za mfalme wao Shetani, wakifanya the sacrifice ili watawale mwaka wa 2026, ili watawale wote watakaoliitia jina lako. Lakini Biblia inatuambia hata malango ya Hedesa itakapoinuka haitalishinda kanisa, haitashinda kila mtu ambaye ameamka leo juu ya madhabahu ambayo imejengwa kwa jina la Yesu. Hawatawashinda hata watakapojiunga mamia ya watu ili watupige vita, ili waangushe mmoja kati yetu, hawatafaulu juu yake. Tunaenda na wewe Bwana. Mwaka huu umeweka masurprise kwa ajili yetu. Hatuogopi, hatutishwi na chochote. Tumeweka matumaini yetu kama nanga juu yako, ili ukamatilie maisha. Kadiri tumeanza mwaka Bwana, tunaomba tuvuke pamoja na wewe mwaka ya 2027. Bwana, utupe neema, utukubalie siku ile tena itakapotimia, sote kama tumefungwa kwenye chumba hiki tena tukutanike hapa kwa ajili ya kukushukuru e Bwana. Usikubali mmoja wetu abakie katika mwaka. Ni maombi yangu kwa ajili ya taifa lako. Usikubali mmoja wao afezereke katika mwaka huu. Usikubali mmoja wao ashindwe mbele ya watu waliomkusudia mabaya. Usikubali.
Usikubali mmoja wetu akane imani, usikubali mmoja wetu arudi nyuma, usikubali mmoja wetu agaagae katika dhambi, bali tutembee kama washindi, sababu chini ya mabawa ya Roho Mtakatifu tunajiweka ili atuongoze na kutuchukua kwa mwendo wa tai mahali pote unapotaka Bwana. Umeliandaa tena meza nzuri, meza la mafundisho. Unatafuta kuweka kitu tena katika nafsi zetu, ili tuanje na nguvu, tuanje na agano ya neno, na neno lako liwe kwa wingi katika mioyo zetu, ili maombi yetu yawe na ukubali na nafasi mbele zako. Baba, tupe utulivu, zungumuza nasi, zungumuza na roho zetu, na ubariki kila mmoja ambaye amefika, mtoto hata wale wazee ambao wameingia, sote tupate sehemu. Kwa jina la Yesu tunamshangilia Bwana. Amen. Kamata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Wa baba haleluya. Wa baba haleluya. Asifiwe. Vijana haleluya. Asante. Watoto Bwana Yesu asifiwe. Zaidi. Amen. Kwanza 17. Samueli wa kwanza 17. Tunajifunza tena kitu moja. Mungu amenibebesha ujumbe huu ili tujifunze kitu. Tuliweza kupatana ya kwamba juma mzima ni juma la mafundisho. Tunafanya mafundisho. Tunafanya mafundisho. Samueli wa kwanza 17. Premier Samuel le chapitre 17. Alafu tutasoma ndani maverse mamoja mamoja, sababu tute chapitre itakuwa ndefu sana. Alafu tunasoma ndani yake maverse mamoja mamoja. Tunaanza verse ya kwanza hadi verse ya tatu.
Samueli ya kwanza 17. Wafilistini wakakusanya majeshi yao kwa vita, wakakusanyika kwa Soko iliyo wa Yuda, wakapiga kambi kati ya Soko ya Eseka kwa ofisi ya Damimu. Saulo na watu wa Israeli wakakusanyika wakapiga kambi katika bonde la Ela, wakatayarisha vita juu ya Wafilistini. Wafilistini wakazishibiri tafadhali. Wafilistini wakasimama juu ya mlima kwa upande mmoja, Israeli wakasimama juu ya mlima kwa upande mwingine.
Verse ya 4, verse ya 4.
Verset 4. Mpigaji akatoka kwa shibiri moja, na alikuwa na kofia ya shaba juu ya kichwa chake, akavalishwa na kanzu la madini.
Verse ya 4, verse ya 4.
Lake Goliata wa Gati, urefu wake mikono 6 na mikono 6 na shibiri moja.
Mfilistini, rejea pale. Mpiganaji mmoja,
Mpiganaji akatoka kwa Wafilistini, jina lake Goliata wa Gati.
usikie vizuri pale, nitakurusha kitu. Mpiganaji mmoja akatoka kwa upande mmoja ya Wafilistini, wanasema jina lake nani?
Goliata
Goliata. Wa wapi?
wa Gati.
Wa Gati. Goliata wa Gati.
Hili ni jambo la kwanza ambalo tutajifunza juu yake, Goliata wa Gath. Alafu turuke tuende 30, tunaweza hata 36 na 4.
34. Daudi akamwambia Saulo, mtumishi wako amechunga kondoo za baba yake, na wakati simba aliposimama simamishi wakati aliposimama juu yangu, nikampata kwa ndevu yake, nikampiga na kumuua. Mtumishi wako ameua simba na dubu vile vile, na Mfilistini huyu asiyetahiriwa atakuwa sawasawa na mmoja wao, kwa sababu ametukana majeshi ya Mungu wa uzima. Daudi akasema, Bwana aliyeniponyesha na mkono wa simba na mkononi mwa dubu ataniponyesha na mkono wa Mfilistini huyu. Saulo akamwambia Daudi, kwenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Saulo akavika Daudi mavazi yake ya vita, akatia kofia ya shaba juu ya kichwa chake, akamvika, akapima kwenda, maana alikuwa haja.
Tusikilize vizuri.
Daudi akaviondosha, akachukua gongo lake mkononi mwake, akajichagulia mawe laini matano toka kijito, akayaweka ndani ya mfuko wa mchungaji wa kondoo aliyo nao, hata ndani ya mkoba na kobeo lake lililokuwa mkononi mwake.
43, 43,
Mfilistini akamwambia Daudi, mimi ni imbwa hata unakuja kwangu na magongo? Mfilistini akatukana Daudi. Panga na mkuki mfupi, lakini ninakuja kwako kwa jina la Yesu Bwana ya majeshi, Mungu wangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako na nitatoa maiti ya majeshi ya Wafilistini kwa ndege za anga siku hii na kwa nyama za pori za nchi, ulimwengu wote wajue ya kama Mungu ni katikati ya Israeli.
50.
Hivi Daudi akashinda Mfilistini yule kwa kobeo na jiwe na kumpiga Mfilistini na kumuua, lakini upanga haukukuwa mkononi mwa Daudi.
Rudilia ile verse tena.
Alafu hivi Daudi akamshinda Mfilistini yule kwa kobeo na jiwe na kumpiga Mfilistini na kumvua, lakini upanga haukukuwa mkononi mwa Daudi.
Amen.
Amen.
Yoshua 11:22. Tunafungia pale. Yoshua 10.
Yoshua 11:22. Hakuwa mmoja wa Wanaki aliyebaki nchini mwa wana wa Israeli, katika Gaza tu na katika Gati na katika
Asido.
Asidodi.
Amina.
Amen.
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 Hakuwa
Hakuwa mmoja wa Wanaki aliyebaki nchini mwa
Israeli. Anapotaja kitu, maana yake kuna sababu inayoacha inasema kile kitu. Haiwezi taja muji ya mtu pasipokuwa na sababu. Alafu Biblia inapotuonesha Goliata na ikasema huyu Goliata ambaye anasumbua taifa alikuwa mtu wa Gati, kuna sababu. Nataka tujue kwa nini mwandishi anapoandika, anapoonesha Goliata, anaonesha na origine zake. Nasema kuna sababu. Mahali ambapo tumemalizia usomi, wanatuonesha Yoshua. Yoshua akiwa amepigana vita ambayo alipewa mwelekeo na Mungu. Baadaye mwelekeo huu ambao Mungu alimpatia ilikuwa kusema, katika vita unaenda kuipigana, usiache hata mtu mmoja katika hizo nchi. Lakini Joshua kwa sababu ya akili kama ni kubwa kama ni ndogo, mahali ambapo tumesoma Biblia inasema akaacha watu wa Gathi, akaacha watu wa Asdodi. Kuna sababu. Mungu anajua juu malize mwaka ya 2026 sans et sauf, anajua inaomba upite wapi, uende namna gani. Ndiyo maana anakutolea ujumbe huu, ili anapokutolea mwelekeo usiwaze kama una akili kuliko Mungu. Mungu wakati alikuwa anaambia Joshua, anasema Joshua, katika vita ambayo unaenda kupigana usiache hata mtu mmoja wa hii nchi kuwa na uzima, sababu Mungu alikuwa ameona ndani ya taifa la Gati pakizaliwa mtu ambaye atakayesumbua taifa la Israeli baada ya miaka. Lakini Joshua kwa macho yake ya kawaida, yeye hakukuwa naona ile hatari. Lakini Mungu alipoangalia ndani ya Gati, akaona baada ya miaka patazaliwa mtu ambaye ataitwa Goliata na atakuwa skandale katika maisha ya taifa la Israeli. Ndiyo maana Mungu akiweka taifa hili mikononi mwa Yoshua, akamwambia Yoshua, usiache mtu na uzima, sababu akiua wasokulu yake na Goliata, Goliata mtu ambaye ananielewa. Mungu iko anaambia Joshua, uwa hawa watu, sababu wakaendelea kuishi watazalaka mtu mwenye Samueli hapa anakuya tuonesha naye kama un grand géant de 6 mètres ambaye alikuwa mpiganaji mwenye iko na experience na hakuwa mtu ambaye anaweza kumwangusha kwa urahisi. Alafu Joshua yeye kwa macho ya kianadamu narejea, akaona taifa ile halina shida, akaliachia uzima, likaendelea likakomaa, likazaa, likazaa, likazaa après des années. Alafu katika taifa la Gati Goliata akafanya nini? Goliata akazaliwa. Kuangusha mtu ambaye Kristo ama Mungu amemshimika ili aweze kuwa msaada kwa taifa la Bwana. Alafu wakati Mungu anazungumza na Yoshua, anataka auwe watu ambao watazalaka probleme kwa ajili ya taifa, na Yoshua akawaacha. Ndiyo maana Delila akasema Yoshua alifanyaka erere ya kuacha masukulu yake afi. Atafuta kukuambia nini wewe unayenisikia? Kuna kitu ambacho Mungu amekuambia uache miaka, lakini wewe unakiona mo faida, unaona ndani yake intérêt. Mungu hawezi kukataza kitu kama hayaona ndani yake hatari. Sie wanadamu tunakuyaka jirendre compte wakati hatari imefika, unasema akumbe ningelijuaka ningelifanyaka nini, ningelisikiaka. Ukiangalia vizuri ndani ya maisha yako, kuna tabia fulani fulani, kuna hali fulani fulani ambazo Mungu anakuambia kila mara, à maintes reprises. Unakuyaka mkisomo senye wanahubiri wanagusia ile tabia yako, na mpaka leo ukingali unaendelea nayo. Mungu anajua jinsi ikiendelea kuishi ndani ya maisha yako ina uwezo ya kuacha usionake Mungu. Haleluya!
Kuambia hata kama unafanya hii biashara, acha. Wewe unasema biashara hii unaniletea intérêt. Akumbe Mungu ameona ndani ya biashara jaribu ambayo itaangamiza maisha yako. Elewa. Unaweza kuwa unafanya biashara ya kuuzisha, acha kuuzisha pombe, lakini unaendelea kuiuzisha. Un jour mtu anakuya kunyia boutique yako, analewa, anakupika chupa, unakufa na unazikwa. Ikiwa Mungu alikuwa anakuambia uache, sababu na ikatesa ikaangamiza maisha yako. Na ninajua kuna Wakristo wengi ndani ya makanisa ambao Roho wa Bwana anawafundisha kila mara, Roho wa Bwana anawaonya kwa hali, kwa tabia fulani, lakini kwa sababu hiyo tabia ama hiyo namna ya kuishi inakuingizia faida, inakupatia salama kidogo, inakuwezesha kuendelea ndani ya maisha, umengangamana na hiyo tabia. Nataka nikuambie, unaweza kuwa kama Yoshua aliyeacha Gati na Asidoni sababu hakuona shida, ikiwa Mungu aliona shida na ikawa jaribu kwa taifa. Kuna watu miongoni mwetu ambao wanaingia ndani ya nyumba za wafumu. Wewe unaweza ingia ndani ya nyumba ya mfumu leo, lakini unakuya sala watoto wenye wanarécolter matunda ya ile acte yenye ulifanyaka. Hapo hawakukuwaka hapo. Ikiwa Roho wa Bwana alikuwa anakuambia usiingie pale, lakini wewe unaingia hapo. Kisha après des années, tes enfants wanakuwa wa victime ya tendo yenye ulifanyaka, ikiwa Mungu alikuambia usifanye ile tendo. Nataka mu 2026 ambayo Mungu ametupa neema ya kuona na kuingia, Roho wa Bwana akizungumza na wewe anakuambia acha hii tabia, acha hii jambo, acha hii kitu, hata kama haujaona hatari, acha, sababu yeye ana uwezo ya kuona kesho kabla ya leo. Haleluya, haleluya. Si kuna watu wengine Roho wa Bwana anawafundisha kuomba, anawafundisha kutafuta Bwana kila mara mbele ya kuingia kwenye kitanda. Lakini kuna wengine katikati yetu wanalala pasipo kufanya nini? Pasipo kuomba. Alafu anapolota viko wanamuniga, analamuka, anafanya nini? Anaomba. Mungu niepushe na roho ya kufa, Mungu niepushe. Hapana. Consequence njo isikuwe yenye itakuwa na kuéduquer. Lakini Roho wa Bwana aliye mwalimu anapokuletea maelekezo, jifunze kutii hata kama haujaona hatari, hata kama haujaona mazingira inachafuka. Anapokuambia ile njia unayoipitia ni njia isiyokuwa sawa, acha hayo. Yeye ameona yenye haviko sawa, hataki ukuye shuia mwayo, ndio maana anaanza kuavertir avant le temps, anasema hiyo njia haiko vizuri. Natoa mfano wa mwisho ili niendelee na somo. Unajua watu ambao wameolewa vibaya ama ambao wameoa vibaya, hauwezi oa vibaya kama Mungu hakukuavertia. Hauwezi olewa mbaya kama Mungu hakukuoneshaka alama. Kila mtu mwenye iko anateseka leo ndoa yake, Mungu alikuoneshaka alama gizi ule papa ule mama haiko wa mzuri kwa maisha yako. Me ukangangamana naye, angalia gizi leo unafanana. Muko mfiasaye na mtu, memufiasaye mtu anakuambia ukushe na mimi, na wewe unasema useme ngo nikikatala watanikatala, acha tu nizini naye vile basi. Anasema atanioa. Na kweli baada ya kuzini na wewe akakuoa, akakuwa mbaraga mu nyumba, eske ni kosa yake? Utasema Mungu hakukuonesha kizu ule garçon ni mbaraga? Alikuoneshaka indirectement, lakini kwa sababu wewe ulitafuta faida ukangangamana naye, na ndio maana leo wanaweza kuletea deuxième, troisième, quatrième. Ni wachache ambao wanakuja kubadilika, wanaonesha tabia ambazo hazikuoneshaka dalili ndani ya fiançailles. Ninawaonya vijana wa mabinti mlio hapa, kila mara ukiona fiançailles inakuwa flou, acha kuibadililia hapa, achana nayo. Ni langage yenye Mungu anakuambia hizi njia yenye umeampuatia haiko ya bien. Wamwena nimelunga, wamwena nimelunga, utalungulia hayo.
Anakuepusha hatari ya miaka. Kila mara Bwana anapokuambia tendo, anakuepusha machozi ya miaka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sababu Yoshua aliacha taifa la Gati, Goliata akazaliwa. Alafu Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema na neema. Alafu wakati Goliata anazaliwa huko, akajiuliza nifanye nini? Goliata amezaliwa, amekuwa tatizo, atakuwa tatizo tena kesho. Alafu Mungu akamsisite Daudi mahali fulani, akaruhusu Daudi azaliwe ili aweze kuya kuwa solution juu ya problem yenye Josue angelimalizaka hii ya des années. Akaacha kijana Daudi ana prendre risque juu aweze kumaliza ile shida. Biblia inasema Goliata aliposimama akainuka, akatukana taifa la Bwana, akatukana, akadharau jina la Bwana. Alafu Daudi akakuja akashimama mbele ya mfalme, akaambia mfalme, mtu asizimie roho, sababu ule shea mwenye iko anashimama, kama aliingiaka mwerere ya Josue atakuwa corrigé mu volonté céleste, atakuwa corrigé sababu niko mandaté na Mungu. Alafu Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme akaangalia kakiana, hizo habari mnazijua, akakaambia kijana, hii vita hautaiweza. Daudi akamwambia, mie kama David sitaweza vita, lakini Mungu aliye ndani ya Daudi ataweza vita. Ule Mfilistini ambaye amekimbiza watu haezi kimbiza Mungu mwenye iko ndani yangu. Hizi ni shuhuda ambazo alizileta mbele ya mfalme. Akaambia mfalme, usinione gisi mimi nafanana. Mie mwenye unaona hapa niko na historia ya kabambi na Mungu. Ambia jirani yako historia. Ni vigumu sana kutembea na Mungu, tunazishinda sababu tunakumbuka mahali Bwana ametutosha. Unasema kama Mungu alinivukishaka hapa, akumbe na hapa atafanya nini? Atanivukisha hapa, akumbe na hapa ataniokoa. Hii wakati mfalme anamvunja moyo, anakumbuka historia, anakumbuka jana yake pamoja na Bwana, akaweka matumaini na akajua Mungu aliyenitosha, Mungu aliyenipa nguvu ya kuwa simba, Mungu aliyenipa nguvu ya kuwa dubu, atanipa nguvu na neema ya kuwa Mfilisti. Acha nivuke habari hizo haraka, tufike mahali ambapo Daudi amemaliza kuzungumza na mfalme. Mfalme amemvalisha mavazi yake, Daudi anajikuta azimpermettre kutembea. Alafu Biblia inasema ya kwamba Daudi akazitosha. Alipozitosha akakamata kangunza kamalete kake. Biblia inasema akashukia wapi? Kama mlisikia usomi bia, wanasema akashukia wapi? Hamkufata usomi. Biblia inasema akashukia kwenye kijito, akashukia kwenye mto Yordani. Angalia mwenye iko pembeni yako, kama amelala unamtingiza, usi tafadhali sana, mwalimu anatafuta ongea kitu. Biblia inasema akaacha armire yote ambayo mfalme alikuwa amempa, akakamata kamalete kake, akaenda pamoja na kafimbo kake, kisha akashukia kwenye kijito ambacho kiliitwa Yordani. Kuna sababu ambayo inaacha Daudi anatoka mpale royal mwenye muko silaha zenye zinaweza kupigana na Goliata, zote anaziacha, anaenda kwenye mto Yordani. Kuna sababu. Alijua ya kwamba hivi vita ambayo naenda kuvipigana sio vita vya silaha ya kimwili, sio sababu silaha za kimwili zilikuwa zimeshindwa Goliata. Wale majenero wenye walikuwa kuvita, wa grand frère yake na David na wengine walikuwa na armement zenye ziko bien, mais zilikuwa hazijawapa ushindi. Akaelewa ya kwamba hivi venye mimi natafuta ingia amo, nguvu zangu kama Daudi Haziwezi kunipatia ushindi. Lakini kuna siri ya mtu. Kuna mtu ambaye ana uwezo ya kunipa ushindi juu ya Mfilistini, sababu yeye ni mkubwa kuliko Mfilistini. Akaenda kwenye kijito. Najiuliza, Daudi anaenda fanya nini kwa kijito? Daudi anaenda fanya nini kwa kijito? Biblia inasema akafika kwenye kijito, akatoa mawe mangapi? 5. Hakuenda kwa kijito pasipokuwa na malengo ama pasipokuwa na revelation. Biblia inasema Yesu Kristo ni maji ya nini? Maji ya uzima. Unifuate vizuri. Maji ya uzima. Na hakuenda kukijito chochote, alienda kumto Yorodani. Sababu Yorodani ina maana. Na maana ya Yorodani ni yule aliyeshuka na aliyepanda. Na tunajua aliyeshuka na kupanda anaitwa nani? Yesu Kristo. Tena ukisoma Biblia vizuri inasema Yesu Kristo c'est la pierre angulaire. Yeye ni jiwe la nini? La pembeni. Unifuate vizuri. Alafu Daudi anaenda kwenye mto Yorodani, anaenda mbele ya nani? Mbele ya Kristo. Anaenda kamata majiwe matano, lakini unapoangalia kwenye vita alikamata jiwe ngapi? Jiwe ngapi? Moja tu. Zikadri hazikukuwa na kazi. Moja ndio ilikuwa kana kazi. Na ile moja yenye iliuaka Goliata haikukuwa n'importe quel jiwe. Alikuwa Yesu Kristo yeye pekee ndiye aliua Goliata. Na ndiyo maana Biblia inasema wakati Goliata anapata jiwe kwenye uso, akafanya nini? Akaabudu. Akaanguka kifudifudi, akaabudu. Sababu hakuona jiwe, aliona Kristo ambaye ni jiwe la pembeni. Kuna mtu ananielewa? Daudi alijua chenye baba yangu hawezi nipatia, Yesu atanipatia. Chenye familia haiwezi nipatia, Yesu atanipatia. Kwenye shangazi hawezi nifikisha, Yesu atanifikisha. Ushindi ambayo ndugu zangu hawawezi kunipatia kwa urahisi, Yesu atanipatia dans la facilité. Akaweka matumaini yake ndani ya Yesu. Ninyi ambao mmepewa neema ya kuanza mwaka usoni mwa Bwana, muweke matumaini yenu ndani ya Kristo. Hamutakuwa kadesi. Mumtilie confiance yenu. Mu 2026 mumwekee matumaini Yesu. Unapokutana na shida na jaribu, angalia Yesu. Unapokuwa na uhitaji, angalia Yesu. Unaposherekea, angalia Yesu. Unapoenda shule, angalia Yesu. Unapoingia ndani ya kila jambo lolote, angalia Yesu. Sababu Yesu atakupatia ushindi mahali akili yako haingekupatia ushindi. Daudi akashuka kwenye mto Yordani. Maana yake akashuka karibu na Bwana, akazungumza na Bwana. Kisha Mungu akampatia formula, akasema chukua na majiwe yengine ya pembeni. Alafu ile majiwe ya pembeni kulikuwa malaika Gabriel, kulikuwa Mikael, alitembea pamoja na ufalme. Alafu Biblia inasema alipofika mbele ya Goliata, Goliata akaangalia Daudi akamdharau. Baada ya kusikiliza maneno, Biblia inasema akaanza kuwa a mouvement, akaanza kuwa agité. Na wakati alikuwa agité, ni pale ndipo Daudi alitoka akakimbia, akaingiza mkono munini mungunza, mkono ndani ya malete ya Daudi. Hakuna mahali inaandikiwa ndani ya Biblia, lakini kwa macho ya kiroho tunatazama. Mkono ikaingia ndani ya malete ya Daudi, ikachagua jiwe ambayo iko kapable ya kuua Daudi ambaye ni Kristo. Unajua, kila mara unakuwa na mahusiano pamoja na Mungu, inakuletea sensibility ya kujua sauti ya Mungu na kumjua Bwana. Hamunisikie bien? Ukizoea kukuwa na mtu unajuaka gizi anaongeaka, unajuaka vyenye anapendaka na vyenye hapendaki, unajuaka kwenye anakuwaka na kwenye hawezi kuwa.
Daudi wakati anaingiza mkono mungunza mwa ile malete yake, alikuwa amefanya siku za mingi akitembea pamoja na Yesu. Ndiyo maana mkono yake ilikuwa amesi ya kukutanisha jiwe ambayo ni Kristo, sababu ilikuwa inajua forme ya Yesu Kristo. Na wakati alikamata jiwe, alipotupa jiwe, Biblia inaandika inasema jiwe lilipika wapi? Likapika paja la uso ya Goliata, akaanguka. Lakini ukisoma vitabu vingine, jiwe hawakuipataka mkichwa ya Goliata. Walifungulaka kichwa, hawakupataka ndani jiwe, hawakupataka ile jiwe. Walionaka kwenye iliingiliaka, hawakuona kwenye ilitokeaka. Wakaangalia, hawakuonaka jiwe. Na hii inaonyesha kwamba hii jiwe ilikuwa jiwe yenye iko surnaturel ambaye ni Kristo. Vita vyenye Yesu anapiganaka havioneshake hata alama zingine, vinaletaka tu resultat final. Kuna wakati unapitia vita haujui ilipiganiwa saa ngapi, lakini unaamuka unakutanisha ushindi kumlango tu. Unanielewa wakombolewa? Kuna vita nyingine unaweza kuiasistia kwa giziko inapitikana, lakini vita za kiroho ambazo Mungu anawapigania hamzionake, mnakonstatia ka resultat. Unasema vita yangu ishafanya nini? Ishaisha. Vita imeisha. Hivyo ndivyo Daudi alimupiga Goliata, sababu hakutumikisha nguvu zake. Akamwambia Goliata, wewe unakuja kwangu na fimbo na visu na nini, mimi nakuja kwako kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Mungu wa Israeli, na atakuweka mu mikono yangu. Tukitembea mu 2026 pamoja na Mungu, Mungu atatupatia ushindi katika kila circumstance. Tukitembea mzuri pamoja na Mungu, tusipomwacha Yesu, Yesu atakuwa nakupatia vitu dans la facilité mpaka hautaelewaka. Vitu vyenye wengine walichokeaka wakakatia jasho, wewe unaweza kuvipata dans la facilité. Wengine walitumikaka 30 jours apate kitu, wewe unaweza tumika 2 mois na unavipata, sababu uko na Yesu mwenye anarendre ka vitu facile. Unanielewa vizuri? Unajua mimi Mungu amenipa uwezo ya kuua wachawi. Nikilaani mlozi anakufa, ni kwa sababu nimetembea na Yesu. Kama ninaweza simama na ujasiri na mhubiri Yesu pasipooka, ni kwa sababu najua niko naye. Nataka Yesu akuwe réel ndani ya maisha yenu. Yesu akuwe réel ndani ya mawazo yenu. Yesu akisikia gizi huko natembea pamoja na Yesu. Hapana iko. Ukiikala unajua hapa niko na Yesu. Daudi alijua niko na Yesu na akajua Yesu ndiye atanipa ushindi. Lakini sisi Wakristo wa leo tunatembea na hatujui jinsi tuko na Yesu. Jo, unaweza sikia mtu anasema hivi, Reverend, ase tunaenda tafuta Yesu kumlima. Tunaenda tafuta Yesu. Tunaenda tafuta Yesu. Donge hauna yeye ndio unaenda mtafuta. Ikiwa Yesu iko pamoja na wewe, kama umeamini Yesu iko na wewe, anataka tutembee mu 2026 bila sawa watu ambao hawajui jinsi Mungu amefanya kao ndani yao, lakini tuende pamoja na Yesu tukijua ya kwamba yeye ni pamoja, yeye ni ndani yetu. Nikilala nalala na mie, nikilamuka nalamuka, analamuka na mie. Maisha atakufasilite maisha. Ukitembea na Yesu mwa ile viwango, utajikutanisha vitu vinakuwa fasili ndani ya maisha yako. Unakula, unajua hapa ninakula na Yesu. Hautaona mapepo mbugali tena, sababu unajua hapa ninakula na Yesu. Maisha yetu Yesu alikuwa réel mu maisha ya Daudi. Yesu alikuwa réel mu maisha ya Daudi, akakuwa na shuhuda pamoja na Yesu. Daudi akaongea na Yesu. Daudi akapanga vita vya kuua Goliata pamoja na Yesu. Yesu akampatia strategy. Yesu akampatia namna ya kupigana vita na Daudi akapata ushindi. Haleluya. Wangapi wanajua jinsi Mungu iko nao hapa? Amen.
Mungu haiko mwa hichi kisomo. Mungu enda hata bakia huko, anaenda na wewe. Kama unaikala kwa biashara, anaikala na wewe. Amen. Kama unaenda msoko, anaenda na wewe wapi? Ndio maana Daudi, hata kama watu waliona Goliata ni mkubwa, lakini Daudi hajawahi muona mkubwa, akamuona ndege. Sababu ndege ndio wanauaga na lijiwe. Watu waliona Goliata géant sababu walikuwa wanamwangalia macho ya kianadamu. Lakini Daudi alipomwangalia alimuona na macho ya kiroho. Ndani ya macho ya kiroho Goliata haiko géant. Goliata ni ndege. Ukienda uwa ndege na lance-roquette inaweza shindwa kuua ndege. Mwache niwatolee mfano. Nikikamata bunduki, ninaona moustique kukichwa ya papa. Alafu natafuta uwa moustique na AK-47. Sikia niko na uwa moustique, niko na uwa mtu. Usipoweza kujua shida ambayo imesimama mbele yako, unaweza pigana nayo na ishakufa zamani. Kisha unaimalizia kwa energy. Sundi kandege kasundi unakatupa kwa mamisili. Hii ndiyo erreur ile taifa ilifanya. Armée ya Israeli ilikosa macho ya kujua Goliata ni nani. Walimuona mlima ya kabambi, akumbe ni kasuni. Tuseme wanapika roquette kumlima inaswata kasuni na kiko hapa chini. Kandege kadogo. Lakini Mungu akafungua macho ya Daudi sababu alitembea pamoja naye, akamuonesha vraie nature ya Goliata, akamuidentifie, akajua gizi iko na akakuya akasema huyu jamaa haiko wa mipanga, ni wa jiwe. Kuna mtu ananielewa? Usikuwe na kuwa na panique kama haujajua shida yenye imetokea. Shida ikitokea, vala macho ya kiroho, angalia shida iko na forme gani. Ikikuwa ni ya maombi, omba. Unajua kuna shida zingine tunaziombea na haiko za maombi. Ares. Amen. Mungu nipe franga, Baba nipe franga, hautaona. Franga haziombewake mu maombi, franga zinatafutiwaka mkuraji. Kisha unaomba neema ya kukushindikiza mkazi yako. Baba nipe Bwana. Bwana hatafutiwake mu maombi, anatafutiwaka mcaractère. Kuna watu wananielewa hapa? Wewe mwenye huko unafunga 21 jours juu upate Bwana, hautampata kwa jina la Yesu. Badilisha tabia, kuwa na caractère ya mwanamke wa unyumba, utapata Bwana. Hamujui kisi wanamke wa mingi waombaji wanarati yako hapo. Shida ni nini? Munaombaka sana sa caractère. Ikiwa mwanamke mwema amekuwa détaillé mu proverbe, mwanamke mwenye anastahili munyumba iko mu proverbe, ambo mwanamke mwenye anastahili munyumba njoo hivi anakuwaka, kisha unakia ombea munyumba, pokea munyumba, amen. Hawapokeake munyumba. Munyumba munapatikanaka mcaractère. Wenye ulipokea wanaweza kukunyang'anya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hawatanipa amen. Bwana Yesu asifiwe. Shida ambayo ilisumbua Israeli ni kutokujua problem yenye iko mbele yao. Waliivalisha sura yenye haiko hayo, waliangalia macho ya kawaida, waliangalia gizi na jipresente. Kitu inaweza kuya mbele yako inakuwa na forme ya kabambi sana, akumbe nani ya kidogo.
Kwa gizi mtu anabeba saki yenye iko mokoto, ukiona inavimba mgongo unaweza waza ashachoka sana. Na kumbe mwenye anabeba 10 litre na anabeba kilo ya mingi kumshinda. Kitu gani ambacho kiko kinakusumbua, kinakukosesha furaha? Kitu gani ambacho kimekutesa mwaka ambao imepita? Kitu gani ambacho kimeacha usione Mungu mu maisha yako? Kila mara kinapotokea unakosa Mungu, unakosa Mungu, mashaka inaingia. Kitu gani ambacho kimeacha usione Mungu? Ya kuombea Mungu akupatie macho ya kuangalia bien votre problème na kujua nani grandeur yake. Utashangala gizo shaka ikamata mfaso yenye haikuwa. Acha niwatolee ushuhuda. Tangu nimeanza tembea na Mungu, Mungu amenifundisha mengi. Na kitu ambacho amenifundisha sana ni kuangalia ahadi yake na kuiamini jinsi ilivyoandikwa. Nikiona ahadi ya Mungu naiamini jinsi inaandikiwa. Nielewe nisipoielewa naiamini, na mimi namwambia wewe unajua kile chaka unaandika hivi. Hivi ndivyo natembea na Mungu. Siku moja nikisoma Biblia, nikasoma andiko ambayo inaniambia wote wanaomwamini Kristo na wanaotembea ndani ya Kristo, hawa watu wanawapa mamlaka. Nasema nini? Mamlaka. Mamlaka ya kutembea juu ya nzige na nge, ya kutembea juu ya kila uwezo ya adui, na uwezo ya adui haitamfanya chochote. Nikasema mimi nimeamini Kristo, maana yake nimepewa mamlaka. Nikaanza kukiri ya kwamba hakuna mchawi atakayefika kwangu akatoka mzima. Sikilize vizuri, nakupatia shuhuda ya kukuongezea imani. Nikaanza kiri, nikasema nikahamia mkartie. Gizi walozi wanahamishaka watu mkartie, ndaanja wahamisha mkartie. Utasema mwalimu, ile ni maneno kunaongea tu. Kama huko mlozi jaribu utaelewa. Pakafikia siku nikafunga harusi. Nilipofunga harusi nikaishi ndani ya kartie. Wanaojua Butembo, kartie ya Katwa. Okay. Unatoka Muhika unaanja Katwa pale chini. Nilipoishi ndani ya hiyo kartie, pakatokea shida, wakasema ndani ya kartie, ba chef de quartier wakapita ma maison, wakasema ndani ya quartier pamekuwa mchawi. Kisha wakasema kila menage itapana 3000 francs, watafanya luima. Luima mnasikia? Mnajua luima? Mnajua luima ama ni explique? Si mnajua kuna wakati mkartie mnakuwa shida. Mtu anaweza kufa, mtu anapita na katolito anasema silwa muuma, silwa muuma, silwa muuma, mtu amekufa. Mwaveni fulani, mnimero fulani. Mnasikia mahali mko, mnajua kitu kimefanya nini, kimetendeka. Alafu luima iko mformu ya ile, wakati mkartie mnakuwa problem, mnakuwa mwizi ama mlozi, kule kwetu wanapitizaka tangazo. Na hiyo tangazo ukiivuka hapo wewe mwenye zile problem wakakubana wanakuua. John Luima. Donc ni kuweka angalisho kwa mtu anayefanya mabaya. Nikafika nyumbani, mke wangu akaniambia hapa kulifika watu waseni wa chef, wanasema mkartie mshakuwa mlozi, kisha kila familia ilete 3000 francs. Nikamwambia mke wangu, si unanijua vizuri, ile 3000 hatutaipana, juu sie mlozi hatusumbuaka. Wakafika tena magharibi wakanikutanisha. Nikawaambia wa chef de quartier, Niko na franga ya kuuza benye na ya kuuza samaki, lakini ya kupanda juu ya mlozi sina. Sababu Biblia yangu inaniambia amenipa mamlaka ya kutawala walozi. Amen. Nikawaambia ule mlozi mwenye munataka endea Luima nikamubana, mtanipa nini? Bashefu wakaniangalia, akasema kama nakani kashiri, akasema je suis un fou. Akasema twende, wakaenda. Mke wangu akaniambia, na wewe unajiaminiaka mubaya sana, si ungewanyamaza tu basi. Nikasema hapana. Anasema kwa sababu eske wewe depuis tu waposhaka sikia mlozi anafika? Anasema hapana. Nikasema mlozi anatujua. Wengine wameona maprobleme ya kabambi, probleme ya kusumbua quartier. Mimi niko naiona ke haiko problem. Kisha nikaambia mke wangu, ule mlozi ndamubana. Mke wangu hakuelewa, nikasema ndamubana. Ilikuwa siku moja dimanche, nilifundisha kwenye kanisa la Mulungu. Tukamaliza semina, tumekuwa walunga karibia wa miezi mbili, alafu nikaambia mke wangu tuende ona mzazi. Tukaenda ona mama mzazi. Alafu tulipotoka kuona mama mzazi ilikuwa imekuwa vers 19h. Tulipofika nyumbani, mnajua balunga wanakuwa wakingaliki na franga, tulikuwa tunauza matomate karibia kufanya matua juu, tunauza mboga ya kufanya 3 jours, kumbe mboga imeisha. Lakini huko chikayamo, lakini hakuna tomati. Kisha nikaambia mke wangu tuende tuuze nini? Tuende tuuze tomati. Wakati tuko tunaenda kusoko pale akatwa, Roho wa Mungu ananiambia shimama, uliza mke wako kama tomate hapa mkarti hakuna mama wa kuuzisha tomate. Nikauliza mke wangu, wewe mwenyewe unashinda mkarti hapa hakuna mama ambaye anauzisha tomate, pahali ya kufika tena msoko kule mbali. Mke wangu akaniambia pale kuna mama moja, ninaonaka mama moja pale. Akumbe ni direction du Saint-Esprit iko inatubeba tumalize problem ya quartier. Tunaenda tunafika kwenye alisema hakuna kitu. Nikamuuliza hapa, asema hapa njoo mimi naonaka tomate. Nikasema maana yake kama unaonaka tomate hapa, donc wao ndio anaiuzishaka. Tuingie. Kunyie wote mnasemaka balozi mshawaona. Ama ni waombe neema mwende muwaone kesho. Kuna watu wanasema mlozi kwa mkati na hajamuona hata. Mlozi alifika kwetu, haukumuona. Panya inapita mnyumba unasema mlozi. Ukaona mlozi utaokoka mara ya tatu. Tukaingia mparcelle. Parcelle yote giza, hakuna kaambule kakuwaka. Na kuambia nilichokiona, kwa sababu nilijua niko na nani, ningelikimbia hiyo siku. Lakini sababu nilijua niko na nani. Tuko tunaingia na mke wangu tunafika. Alafu mimi mke wangu yeye alikomalia Goma, hajuake Mwayulu na Mwachini. Goma hayo Mwayulu tena ndio Mwachini. Ndio mafika na Salome inakuwa kafashi mo. Alafu mimi nikajua hii wakati mtu atakuwa mumafika, kama huko mtu iko njoo mumafika. Alafu mafika ilikuwa ya Munyati, kumbe haiko mafika, ni muhima. Muhima maana yake nyumba ya mchawi. Nikasema mke wangu twende kumafika pale tumuulize. Tukaenda, nikakamata ka telefone kangu sababu parcel yote iko na giza. Nilipofika kwenye mlango nikawasha torch. Mara yangu ya kwanza kumuona mlozi. Nikaona mama iko muhewa, havale, kichwa iko chini, miguu yulu, muhewa. Nilipoangazia nikaona, nikarudisha, nikauliza mke wangu, umeona? Akasema kuona nini? Yeye hakuona. Nikaangazia mara ya pili, akasema hiyo Akaanguka chini. Mke wangu iko mgongo huku nyuma. Nikamwambia usiogope. Huyu mama akakimbia haraka akamate kikwembe avale. Nikamwambia mama, enda polepole, nishaona yote, enda polepole. Mama, tuwe nilijuiana gizi mlozi iko sawa aibu tu. Anaweza haya no kashimama inarudiaka na iko na agunja mkia. Mama akatetemeka. Sikumuogopa, nilimwangalia face à face. Mke wangu nyuma mgongo, mchawi hapa. Na mbele za Mungu sikusikia hoga ndani yangu, sababu ninajua nina nani. Kama Daudi alivyojua ana nani, nikajua nina nani. Na nikajua mchawi mwenye iko mbele yangu ni munyorere haina sumu. Tu kama shetani ni nyoka imepondewa kitu, sasa mchawi atakuwa ni munyore tu. Mama akatetemeka hivi. Ni mara ya kwanza kuona mumakucha mnaanguka jasho. Nikamuuliza mama, wewe ndio unauzishaka tomati? Akasema ni mimi. Nikasema nipatie tomati. Mama akakamata tomati akanipatia. Nikamuuliza ni ngapi? Akasema 5 safra. Nikampatia. Nikamwambia mama, sitakutangaza, lakini siku yengine unaruka hapa utakufa. Ukiruka hapa tu utakufa. Ni kwa sababu sikukuja na mke wangu angeliwashuhudia. Yeye amejua hii sababu tena nimeshuhudia mahali pengine nikiwa naye. Mke wangu alikuwepo. Mama hakuweza kunijibia. Nikasema nimeenda. Siku unaruka tena hapa uko maiti. Tulipotoka mparcel, nikasema mke wangu twende piga supu. Mke wangu akasema sitakula. Nikasema hapana, twende tukule tu basi. Akasema hii sitakula. Alafu mnajua Balunga wanapendanaka, wanakulaka fashi moja. Nikasema mke wangu amekatala hata kula, tukatupa tomate mfereji. Kesho asubuhi nilipoamka nikienda kazini, nilikuwa natumika kwa masomo ya Katwa Iska. Nikapita pale, iko anapakiza vitu mubene anahama. Sababu aliona gizi haezi acha kuruka, na mimi nimemwambia akiruka atakufa, bora aende rukia fasi nyingine. Nikamwambia mke wangu twende tafuta chef de quartier anipatie zile franga za ile récolte. Chef de quartier, nimemaliza problem. Ile franga umelogota nipatie, nishamaliza problem. Chef de quartier akanikatalia franga. Alafu nikasema haina shida, lakini mlozi hamtamsikia tena. Hii ndiyo kazi Mungu ametupatia. Hii mamlaka iko ndani yako wewe mwenyewe uko unanisikia hapa. Haiko nyie ndio wa kuhama juu balozi walifika mkartie. Nyie ndio wa kuhamisha balozi mkartie, wanahamia mwingine kartie. Hii ndiyo kazi Daudi alifanya. Hakukimbia problem, hakuenda semea na problem, bali alikuya delocaliser problem. Kisha wakwao, Biblia inasema wakatoka kwenye walikuwa washakimbilia, wakakuja na Daudi umeua. Wakafuata sasa Wafilistini wengine. Familia yenu utakayowatia watu moyo na kuwapatia courage ya kuendelea. Lakini hii yote itawezekana wakati umetembea na Yesu. Mwaide sisi mtembee na Yesu. Kama uko na rafiki yako mchana, mwambie mchungaji amesema tumtembelee kesho. Ukitoka wazima ninaacha uchungaji. Hizi ni kazi za Mungu amezifanya kwa ajili yetu.
Amezifanya kwa ajili yako, amekupa hiyo mamlaka. Kama alivyofanya na Daudi, anaweza akafanya na wewe. Niwaongezee shuhuda nyingine ama tufunge somo? Sasa shuhuda zangu haiko zenu, mtafute zenu. Shuhuda ya pili ya mchawi, nilikuwa nafundisha njia pana Sebeka. Tulikuwa na wewe, tulikuwa na
Jeremy.
wewe, tulikuwa na Simo.
Jeremy.
Tulikuwa na Simo. Tulikuwa na Simo. Yeye ni témoin oculaire wa ile sehemu. Nilifundisha dimanche, nikafundisha siku ya kwanza. Kisha nikalase défi gizi nimeilase hapa, niseme niko na mlozi amlete nyumbani, akitoka mzima na acha uchungaji. Mlozi akasikia akakuya. Pale ndipo nilijibia gizi na makanisa mko balozi. Kama kuna mlozi hapa akifika nyumbani anatoka mzima, ninaacha uchungaji, akumbe Mungu haiko. Akasikia. Akasema tutaona magharibi. Juu balozi tu wanakuja magharibi suva. Nikatoka kuhubiri, nikafika nyumbani kwangu, nikakula mikate, nikaenda kazini, nikarudia tena magharibi. Ilipoenea 19h, 19h 20h presque, mke wangu ametenga meza tukule chakula cha magharibi. Mbele ya kuanza kula tu hivi, nimeombea chakula, nasema amen. Roho wa Mungu ananiambia uliyemwalika anakuja. Nikasema nani nimemwalika tena? Akasema uliyemwalika anakuja. Halafu kwa haraka akaniambia omba, sema maneno fulani. Alafu nikaomba. Kwa mimi ninaomba kwa lugha mara nyingine. Tuko kwenye meza, sikupenda watoto waelewe, sikupenda wajue ninafanya nini. Nikaanza omba. Nikaanza omba, nikaanza omba, nikaanza omba, nikaanza omba. Kiongo akaniuliza tena unasikia nini? Nikasema kuna kitu ninafanya. Nikaanza omba, nikaanza omba, nikaanza omba, nikamine nyumba, nikachipua nguvu za Mungu. Baada ya dakika 15 akaniambia malizia pale, kula chakula. Nikakula. Nilikuwa na ngoja kwa nasikia mlango nasema buf, anaingia wapi sisikii. Sasa najiuliza Roho wa Mungu alinidanganya. Nikamaliza kula chakula, hakuna kitu nimesikia. Alafu wakati tulitafuta enda lala, tunatoka msala tuende lala mshamba. Unajua wakati ya kulala wanamke wanakimbilia mshamba waende lala. Tulipofungula mlango ya shamba, mke wangu akaona panya. Panya zimekufia mshambre mzima. Panya zimekufa, vichwa vyote vimepondekana, damu iko na mwangika. Kwenye garderobe panya zimeshakufia, mdusha kunawia mapanya, kwenye kitanda kuanzia kumwisho mpaka kumwisho wengine panya zimekufa zote, vichwa vimepondwa. Alafu mwanamke akashangaa, akashituka. Nikamwambia mwanamke, usishituke. Unajua wakati niliomba Mungu aliniambia kuna jirani anakuja kututazama. Iko inatingiza tingiza hivi mikia. Vichwa hapa kusha pafu pafu pafu, vichwa vyote vinapasuka. Nikamwambia mke wangu, logota uende tu. Akasema mie. Alafu nikakamata shashe, nikalogota zote, nikatia nikatia nikatia, nikakamata kigoropo, nikagoropa hiyo damu. Nikamwambia mke wangu mlale. Akasema tunalala bila kuomba. Nikasema leo hatutaomba, tulale bila kuomba, kazi imeisha. Mke wangu akakosa kama kichwa iko sawa. Nikamwambia lala, leo usiombe, lala. Tukalala.
Nilipoamka asubuhi nikavaa koti nikaenda fundisha, sababu tulikuwa direct kwa radio. Sijui kama alikuwa mlozi wa kanisa, mimi kama alikuwa mlozi wa mwenye alisikilia kwa radio, sijui, tulikuwa tu kwa direct kwa radio. Alafu pale ya kusema Bwana Yesu asifiwe, nikasema mchawi amepondwa. Kwenye huko sai uko na alama. Kwenye huko sai uko na alama. Kama uko mwanamke au mwanaume, jitokeze tena. Araba hakukuyaka. Msikuwe na ogopa maproblem. Kuko maproblem zenye Yesu ashaka résoudre kwa ajili yenu. Nyie hamuna tena cha kufanya. Mimi pale nilifanyaka nini? Hakuna cha nilifanyaka. Yesu ashamaliza yeye alonta. Anasema mie nikiokoka, nikitembea naye, nikimtumainia, nikiamini, hakuna mlozi mwenye atafika mzima na atoke mzima. Haiwezekani. Nataka Mungu mwa 2026 awapatie ushuhuda za namna zile. Mimi najua kisi nilishafika hapa Kisangani. Hata mama mahali ambapo ninalala nilimwambia hiyo neno. Nikimwambia mama, Yesu nikaribisha hapa. Kama mkati yako mko mlozi, ashajua gisi niko hapa. Haezi fika tena hapa. Jua najua akifika hata toka mzima. Mama yule aliniangalia. Nikamwambia hivi ndivyo niko sababu Kristo amenifanya hivi. Na nyinyi wa Kristo mlio hapa, siko special kuwashinda. Hata watoto wangu nimewafundisha, nyie watoto yangu hakuna mlozi mwenye anaweza wakusana. Take mkingaliki mu responsibility muko suti tele yangu. Hakuna mlozi mwenye atabagusaka. Atakuwa na maana anajua mko watoto wa wana. Hiyo mamlaka Yesu ametupatia. Hiyo mamlaka Yesu amekupatia. Hiyo mamlaka Yesu amewapatia kanisa. Jambo la kushangaza tunaona ndani ya kanisa watu ambao wanasema mlozi amewasumbua. Mbona akakusalimia mkono inaanguka, mkono inaanguka, inaenda wapi? Mtu ule ukimkuta mji hautauzisha. Mtakuwa nauzisha uone Yesu. Hakuna mtu mwenye atazuiza ya Mungu maisha yenu. Haiko ya shetani, ni ya Mungu ndio uwezo ya kuzuiza ya Mungu maisha yenu. Haleluya. Biblia inasema il a été dépouillé à la croix. Est-ce que mnajua maana ya kuwa dépouillé? Si mnataka kusalisha Mungu. Sema na malizaka kusaka Mungu yako wanafanya namna gani? Ile ndio kudépouiller. Donc msibakie na kidogo. Na ile hibuki ya mwisho mwisho itoke hapo yote ukibebe. Hii ndio kazi Mungu amefanya, ameifanya juu ya shetani, amemdépouiller na kila autorité juu ya maisha yako. Kama shefu anakuwa dépouillé, sasa kaporali kuna. Ndio maana alipoona Goliathi akasema kuna kazi Yesu atafanya. Kuna nyingine shida maisha yako iachie Yesu. Zingine vita ziachie Yesu. Ikiwezekana hata zote tunaziachia Yesu. Azipigane kwa nafasi yao. Haleluya. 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 Sikia, mnataka mwaka 2026 mtembee na zile mamlaka. Nyie wote mmeokoka siku ndani yenu, mko nazo. Ili sifi mziactivate. Zile nguvu mko nazo. Nyie wote wenye mko na Yesu hapa, mko na zile mamlaka. Yesu anaweza fanya vile vyote maisha yenu. Na unapewa mamlaka tu kwenye Biblia inasema na yenye mtakuwa na gusa hapo havitafungiwa, yote vitaendelea. Sababu mmekuwa na mamlaka ya kuambukizia hata biashara, ya kuambukizia hata ufugo, ya kuambukizia vyote vyenye mnagusa hapo vinakuwa effect.
Alafu Daudi akifanya hizo kazi zote, ilikuwa juu jina la Yesu liheshimike. Haleluya. Nataka tuanzishe kizazi ya watu ambao wachawi watakuwa naona barabara wanashanje njia. Haiko sie ndio wakubadilisha njia. Tena napenda Mungu sababu anasema hizo nguvu zina mamlaka ya kulinda hata watoto. Hizo mamlaka zina nguvu, uwezo ya kulinda hata sehemu mahali umefika. Namaliza na shuhuda ya mwisho. Nikuoneshe kwa jina la Yesu. Merci Saint-Esprit. Na achilia uwezo, na achilia mamlaka yako. Namtakasa na kumpa nguvu za Roho. Zimwangukie kwa jina la Yesu. Zimwangukie kwa jina la Yesu. Zimwangukie kwa jina la Yesu.